Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo kawaida katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa ambayo linapendekeza sana kuitwa Bahrul Maarifa. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha kama ilivyo kawaida, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama na amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka tunaendelea katika kutazama annahyu. Tunaposema annahyu, maana yake ni makatazo. Tunakwenda kutazama makatazo, lakini kadhalika biidhnillah, haya makatazo yamegawanyika katika sehemu ngapi? Sio kila nahyu itakuwa ni annahyu alhaqiqi, sio kila nahi, kila katazo likawa ni katazo la hakika. Watu wa balagha wanasema waqad takhruju sighatu nahi an ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min as-siyaqi wa qara'in al-ahwal. Wanasema watu wa balagha ya kwamba makatazo kuna wakati yanatoka katika maana zake za asli na yanakwenda katika maani nyingine. Maani hizo zitafahamika na kujulikana katika siyaki ya maneno na qaraini al-ahwal, na alama za hali ndizo ambazo zitakazobaini ya kwamba katazo hili lililoelezwa hapa si la hakika katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo kutazama qarainul ahwal ni kitu muhimu sana, tofauti na wale vichwa maji ambao yeye akiona katazo moja kwa moja mishipa ya shingo imemtoka kwa sababu kaona katazo bila kujua kama qarainul ahwali katika katazo hilo zinasema nini. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama annahyu dua, kwa maana katazo ambalo limetoka katika maana ya asli na limekuja kuwa ni katazo la maombi tu, katazo la kuomba tu katika hali ya aina moja au nyingine. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammil alaina ma la taqata lana rabbana faghfir lana warhamna, na mfano wa hayo. Hizi utazikuta ni amri. Yani kuna amri ndani yake, lakini kadhalika utakuta kuna makatazo. Allah aliposema rabbana la tuakhidhna, ukisema la tuakhidhna, hii ni annahyu, kwa maana imeingia nahi inayokataza kitendo. Sasa la tuakhidhna, usituchukulie sisi kwa kutuadhibu, innasina, kwa yale ambayo tumeyasahau. Ya Rabbi, usituadhibu kwa kile ambacho imetupitia sahau katika suala hilo. Sasa sisi kama wanadamu tunamwamrisha Allah asituadhibu, la tuakhidhna, tuchukulie katika hali ya namna hiyo. Sasa je, hii inawezekana ikawa ni annahyul haqiqi, kwamba ni katazo la hakika? La, qarainul ahwal zinaonyesha kwamba hili si katazo la hakika. Kwa nini? Hili ni annahyu addua, ni katazo la kuomba tu. Kwa sababu gani? Tunasema katika hali ifuatayo.
Amru dua, siku zote jambo la dua, yani nahyu dua, tunakusudia annahyu dua au nahyu dua kwa maana katazo lenye maana ya kuomba. Wadhalika indama takunu tilka sigha, ni pale ambapo linapokuwa tamko hili la katazo linakuwa sadiran min al-adna ila al-a'la, linakuwa katazo hilo limetoka kwa aliye chini na kwenda kwa aliye juu. Qarainul ahwal inatuonyesha ya kwamba anayekataza ni yule ambaye cheo chake ni kidogo sana, ni mdogo mno, lakini anayemkataza ni yule ambaye mkuu na mwenye madaraka yote, yeye ndo anamkataza katika jambo. Tunasema Rabbana, Mola wetu, Mola yeye ni mkuu kuliko sisi, la tuakhidhna, unamkataza unasema la tuakhidhna, usituchukulie. Kwa hiyo hii kitaalamu kabisa ukitazama utaona sio katika annahyu alhaqiqi, sio katika katazo la hakika. Kwa nini? Kwa sababu amri inatoka chini na inakwenda juu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo amri ikiwa inatoka chini na inakwenda juu katika qarainul ahwal inabadilika, inakuwa ni annahyu addua, inakuwa ni katazo la kuomba. Kwa maana katazo likiwa linatoka chini linakwenda juu, hilo ni katazo la kuomba tu, yani tunasema ni maombi katika hali ya namna hii. Kwa nini? Falmaqamu maqamu sara'atin wa khudu'in. Falmaqamu maqamu dara'atin wa khudu'in. Sasa makamu ya huyu ambaye anayesema la tuakhidhna, utakuta makamu yake, uwezo wake ni uwezo gani? Makamu daraa, uwezo wake ni ile kule kunyenyekea, lakini wa khudhu'i, na kuwa na khudhu', yani unyenyekevu wa hali ya juu katika hali za aina kadha. Kwa mazingira kama haya sasa, hii hatuwezi tukasema ni katazo la hakika, kwa sababu hili ni katazo ambalo linatoka chini na linakwenda juu. Kwa mazingira kama haya, waqad takhruju sighatu nahi an ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min as-siyaqi wa qara'in al-ahwal. Tunasema huwa linatoka tamko la kukataza, linatoka katika maana zake za asli na linakwenda katika maani nyingine, maani ambazo zitakazofahamika kupitia katika siyaki ya maneno, lakini na qaraini al-ahwal katika hali za aina kadha. Kwa mazingira kama haya, ukimwona mtu mishipa ya shingo imemtoka kwa sababu tu kuna katazo, yeye bila kujua katazo hilo limekwenda katika utaratibu gani, huyo mtu fahamu kabisa ni mwalimu sinibaini, na huyo hatufai kabisa kushika taratibu zake, kwa sababu ni mtu atakayekuwa anagombanisha watu, anapoteza watu, analeta madhara makubwa katika umma na jamii. Kwa hivyo tuepukane sana na yale maneno qala ibnu fulan, amesema ibnu fulan, amesema ibnu fulan. Tuepukane sana na maneno haya, haswa yakiwa maneno hayo ya ibnu fulan yanakwenda tofauti na namna zilivyo kanuni za kiilmu hizi. Lakini ikiwa maneno ya ibnu fulan ukiyapima katika mizani ya kiilmu yanakwenda sawa na kanuni hizi, tuyashike sana maneno hayo na mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Insha Allah, usikose kufuatilia darsa yetu inayoendelea. Allah tajalia kila la kheri na mambo yatakuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.